Ndugu zangu, mnafahamu habari walioitaja maulama kuhusiana na kaka na dada. Kaka aliyekuwa akimsimamia dada yake nyumbani, kula kwa dada ni juu yake kaka, maisha dada yake ni juu yake kaka, na anafanya kwa sababu huyu ni dada yake. Wakanat afifa, na huyu mwanamke dada yake alikuwa ni mwanamke afifa, amejikinga na kila namna ya maovu na machafu. Na kaka alikuwa anajua hivyo, na watu wa nyumbani wanajua hivyo kwamba dada yake ni dada ambaye anamuogopa Allah subhanahu, ta'iatu li rabbiha. Dada siku moja anamwambia kaka yake, nahitaji kwenda hospitali, nasikia maumivu ya tumbo. Daktari wa kike anamwangalia pasi na kujua huyu mwanamke ni nani kwa huyu mwanaume aliyemleta hospitali, pasi na kujua dhana zake na daktari zinasema huyu ni mume wake na huyu ni mke, huyu ni mke yuko ndani na nje yuko mwanaume, manake mtu na mke wake. Daktari anatoka nje anamwambia mwanaume, hani allak, pongezi kwako wewe, hii ni pongezi nakupa, ni ujauzito tu unamsumbua, ni ujauzito tu ndio unamsumbua, na hakika tumeshatengeneza mambo yamekuwa ni vizuri. Dhaqat bihi al-ard, dhaqa bihi al-ard, ardhi ikajibana kwa mwanaume. Infialat an-nafsiyya, zile hasira za nafsi zikapanda, uso wake ukabadilika. Kaka, nimlee mimi, ninatoa pesa zangu, anavaa kupitia pesa zangu, leo hii anakwenda kufanya uzinifu na ananiletea mtoto ndani ya nyumba na hali ya kuwa hajaolewa. Ama zake ama zangu. Wahman, dhana tu habari bila tathabut. Hii ni habari wanahitaji maulama, ni habari wanahitaji maulama, waqiia, imetokea uhalisia hivyo hivyo. Akamtia ndani ya gari, tunarudi nyumbani. Akafika ndani, wasatu tariq, kati kati ya barabara, hakuna watu, hakuna nyumba, hakuna nini. Akatoa bastola akampiga pale pale dada yake, za kumwagia nyingi mpaka akamuua. Alafu akampakiza kwenye gari na kupeleka nyumbani kwenda kuzika. Watu wa nyumbani wakaona hili haliingia akilini, huyu hawezi aslan wa abada, binti huyu bado nafsi yetu haijatulizana, haiwezekani akafanya hili jambo. Maamuzi, twendeni kwenye hospitali kubwa. Hivi hivi amekufa na maiti, twendeni kwenye hospitali kubwa. Daktari anatoka anawaambia, binti huyu alikuwa na mfuko kwenye kizazi kimevimba. Kimfuko, sio mtoto wala sio mjamzito, kuna fuko limejaa katika uzazi wake, ndio alikuwa anamuuma huyu. Subhanallah, kaifa halu rajul, unadhani hali ya mwanaume itakuwaje? Kaka ashaua dada kwa sababu ya wahamu, taarifa tu bila tathabut. Kaka aliondoka kwa hasira na kumfuata yule daktari na kumwagia zingine tena. Unaharakia nini? Kila nilichokuijia unataka ukitoe, kila habari unayoipata unataka utoe, uwaambie watu. Ma WhatsApp unaeneza habari, mitandao mbalimbali unaeneza habari ili uonekane wewe una habari na taarifa mbalimbali kweli. Na ndio maana Allah subhanahu akaliweka madhubuti jambo la kupokea taarifa ndani ya Qur'an, pakawa na vidhibiti vya kutosha kunako kuzinukuu habari na taarifa. Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, akikuijieni muovu na habari ithibitisheni. Fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, msije mkapata majuto kwa yale mnayoyafanya. Angalieni habari kama hii, ajala, haraka haraka tu, taarifa imekuja kwenye simu tayari ushaieneza kwamba fulani ana corona, huyo fulani amekufa na corona, mimi mwenyewe nimemuona, nimemsikia, alikuwa ameweka mipira usoni. Ndio ushahidi wa corona huo, ndio ushahidi wa corona huo. Amekufa yule ana hasira na mke wake, yule amekufa kwa sababu ya hasira na mke wake. Amekwambia nani?
Anza kueneza maneno kwa fulani, kwa familia ya mke, kwa familia ya nani. Hoja yako kubwa tu chuki iingie kwa watu, wamchukie aliyefanyiwa hivi, basi ndio shida yako. Allah akaweka vidhibiti, in jaakum fasiqun binaba'in fatathabbatu, watu wathibitishe habari. Ni katika ugonjwa unaotudhuru sana jamii yetu. Wengi katika sisi hatuchukui maneno kwenye chemchemu yake. Wengi katika sisi hatuyatoi mambo kwa uthibitisho na usahihi wake. Tuna haraka haraka ya kuyaeneza na kuyatawanya kwa watu.